الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، لقد سبق في الخطبتين الماضيتين 9 ثمرات من ثمرات قيام الليل، فقلنا أن الثمرة الأولى قيام الليل من أسباب دخول الجنة بالسلام، والثانية قيام الليل من أسباب رفع الدرجات في الجنة، والثالثة قيام الليل من أسباب تخفيف طول القيام يوم القيامة، والرابعة قيام الليل يحقق إيمان العبد، والخامسة قيام الليل أفضل نافلة بعد الفريضة، أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة قيام الليل، والسادسة قيام الليل شرف المؤمن عند الله، والسابعة قيام الليل شكر لنعمة الله تبارك وتعالى، أو شكر لنعم الله الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. والثامنة أيها المسلمون فيما مضى وسبق، قيام الليل قربة إلى الله ومنهاة عن الإثم وتكفير للسيئات ومطردة للداء عن الجسد. والتاسعة والأخيرة فيما مضى، قيام الليل أو القائمون يكتبهم الرحمن في الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. والثمرة العاشرة وهي بداية خطبة اليوم، قيام الليل من أسباب استجابة الدعاء. Watukufu katika imani, zimetangulia khutba mbili huko nyuma. Khutba ya leo ni ya tatu katika mazungumzo haya ya kutaja faida na matunda Ya swala ya usiku ambayo mtu atajitolea kuacha malazi yake, kuacha raha yake, akaamka kwa ajili ya kuzungumza na Mola wake Allah tabaraka wa Taala. Katika hutuba mbili hizo zilizotangulia tumetaja faida 9. Ya leo, kuanzia ya leo itakuwa ni faida ya 10. Faida ya kwanza tumesema kwamba kisimamo cha usiku ni sababu ya watu kuingia peponi kwa amani. Na faida ya pili tulisema kisimamo cha usiku ni sababu ya watu kupanda daraja peponi. Baada ya watu kuingia janna, watu hawako katika daraja moja ndani ya janna. Peponi kuna daraja mbalimbali. Sasa miongoni mwa sababu za watu kupata ngazi za juu peponi, kisimamo cha usiku. Faida ya tatu tulisema ya kwamba qiyamu leili ni sababu ya watu kupunguziwa urefu wa kisimamo ya siku ya Kiyama, ambayo ni faida kubwa mno. Kisimamo cha siku ya Kiyama urefu wake Allah ndiye ajuae, lakini alisifia akaelezea kwamba siku moja mbele yake yeye Allah tabaraka wa taala urefu wake ni sawia na miaka 1000 kwa hisabu yetu sisi wanadamu hapa duniani. Katika faida za qiyamu leili, kupunguziwa urefu wa kisimamo siku ya Kiyama. Hiyo ilikuwa ni faida ya tatu. Faida ya nne, kisimamo cha usiku inahakikisha imani ya mtu, inampelekea mja imani yake kukamilika na kukita zaidi moyoni. Faida ya tano, Waislamu, katika zilizopita tumesema kwamba kiamu leili, kisimamo cha usiku, ndiyo swala bora iliyoswaliwa baada ya swala ya faradhi. Baada ya swala ya faradhi, swala ya faradhi ndiyo bora kuliko zote. Sasa zile za sunna, afdalu salati baada salati almaktubati salatu layl, swala bora ya sunna baada ya swala ya faradhi ni hiyo swala ya usiku. Faida ya sita, Waislamu, tulisema kwamba qiyamu leili ni sharaful mu'min, ni utukufu wa mu'min, inamfanya mu'min awe ni mheshimiwa, awe ni mtu mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faida ya saba, Waislamu, tulisema katika khutba zilizopita kwamba kisimamo cha usiku ni katika kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala ambazo ni nyingi, haziwezekani kuhesabiwa. Na faida ambayo kwamba ni ya nane, Waislamu, katika yaliyopita tulisema kwamba kiamu leili ni katika kujikurubisha kwa Allah. Kiamu leili inamkanya mtu na madhambi. Kiamu leili inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi. Kiamu leili, yani chini ya namba 8 kuna mambo kama manne. Katika faida hii ya nane, kiamu leili qurbatun ila Allah, inakukurubisha kwa Allah. Wa manhatun anil ithmi, na inakukanya wewe mwenye kuamka na ibada ile kutokamana na madhambi. Wa takfiru lisayiati, la tatu katika chini ya namba 8, inakuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi. Wa makrajatun lidai anil jasadi, la nne, ukiwa chini ya lile la nane, faida ya nane, chini yake kuna manne. Unakurubia kwa Allah, inakukanya na madhambi, inakufutia madhambi, inakuponya, ni dawa. Makrajatun lidai anil jasadi, ni sababu ya maradhi kuondoka na kutoka mwilini.
Qiyamu layl, ibada ya usiku ya tisa ambayo tulisimama juu yake, ndio tuunganishe na ya leo tukiendelea. Tulisema ya kwamba ibada ya usiku ambayo ni sunna ya kujitolea, lakini katika faida zake utaandikwa wewe katika wale wanaoitwa adhakirina Allaha kathiran. Wako watu wengine kule kwa Allah wanaitwa wenye kumdhukuru Allah, waliokuwa wakimtaja Allah kwa wingi, wa kiume na wa kike. Kwa kupitia qiyamu leili unaandikwa hapo katika listi hiyo ya wenye kumtaja Allah, ambao tulieleza malipo yao kwa Allah. Allah amewaandalia msamaha na amewaandalia malipo makubwa. Waislamu, athamaratul ashira, bidayatul khutba, mwanzo wa khutba ya leo, faida ya 10 katika faida za qiyamu layl. Qiyamu layli sababu min asbabil istijaba, kuamka usiku na ibada ya usiku, hasatan mwisho mwisho wa usiku, ni sababu katika sababu za kujibiwa dua, ni kipindi cha kuitikiwa dua, ni wakati milango ya mbingu imefunguliwa, ni wakati Allah tabaraka wa taala amekunjua mikono yake, amefungua milango yake, kama vile ilivyo katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya kulla layla fayaqul man yad'uni faastajiba lah, man yas'aluni fa'utiyahu, man yastaghfiruni faaghfira lah. Fi sahihi Muslim. Abu Huraira anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema kila siku inapobakia thuluthul layli al-akhir yanzilu rabbuna ila samai dunya hina yabqa thuluthul layli al-akhir, kipindi inapobakia theluthi ya mwisho katika usiku, kila siku Allah anateremka ila samai dunia, mpaka katika wingu la dunia, nuzulan yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua anashuka vipi. Letu sisi ni kuamini ya kwamba anashuka Allah tabaraka wa taala mpaka katika wingu la duniani. Anashuka vipi? Haikuelezewa, haifai kutafuta na kutaka kujua anashuka vipi ustadhi. Kaifia haipo, haijaelezewa, yaachwa hivyo hivyo. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa ni kuamini Mtume alivyosema kwamba Allah anashuka kila siku ikibakia theluthi ya mwisho katika usiku. Fayaqulu, kisha Allah anasema man yad'uni. Angalia ushahidi katika hadithi, mahali shahid, man yad'uni fa astajiba lahu, ni nani mwenye kuniomba nimuitikie? Man yasaluni, nani ambaye anaomba chochote nimpe, fa utiyahu. Man yastaghfiruni, nani anayetaka msamaha, fa aghfira lahu, nimsamehe. Usiku watu wamelala, ndio tunaambiwa umuhimu wa ibada hii ya usiku, na ndio kwa maana wema waliotangulia hawakuachana na ibada hii kwa kujua siri iliyoko ndani ya ibada ya usiku. Kila siku Allah anauliza, Nani anaomba nimjibu? Nani anayetaka nimpe? Nani anaomba msamaha nimsamehee? Ikawa hii ni faida ya 10, kwamba kisimamo kile cha usiku unaswadifiana na ule wakati wa kuitikiwa dua. Wa an Amr bin Salama au an Amr bin Abasa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Amr bin Abasa radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aqrabu ma yakunu rabbu min al-abd fi jawfi al-layl al-akhir fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuruhu fi tilka as-sa'ati fakun. Amepokea Imamu Abu Daud, Imamu Al-Albani anasema ni sahih, rahimahumullahu jamia. Amr bin Abasa anasema Mtume alisema kipindi ambacho Allah anakuwa karibu zaidi na mja wake, fi jawfi layli al-akhir, ni mwisho mwisho wa usiku. Sasa ikiwa utaweza wewe kuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wanamtaja Allah, wanamwabudu Allah, wanamuomba Allah wakati huo, basi fanya. Ni ibada ya sunna, ni ibada ya kujitolea. Mtume anasema ni kipindi ambacho Allah anakuwa karibu zaidi na mja wake. Sasa wewe ikiwa utaweza kuwa miongoni mwa wale ambao wanamtaja Allah katika wakati kama ule, basi kuwa miongoni mwao. Imamu Muslim katika sahihi yake ameweka mlango, anasema babun fi layli sa'atun mustajabun fiha ad-du'a. Imamu Muslim katika sahihi anasema mlango ya kuthibitisha ya kwamba fi layli, ndani ya usiku, saatun, kuna wakati, mustajabun fiha addu'a, dua inaitikiwa, dua inajibiwa ndani ya wakati kama ule. Thumma saka haditha Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Imamu Muslim akaleta hadithi ya Jabir bin Abdullah akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna fil layli la sa'atan. Mtume anasema inna fil layli la sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimun yas'alu Allaha khairan min amri dunya wal akhirati illa a'tahu iyyahu. Fi sahihi Muslim bitakid, inna fil layli la saa, kwa hakika hapana shaka, fi layli, ndani ya usiku, la saa, kuna wakati, la yuwafiquha, hatowafiki wakati huo, hatoswadifiana na wakati kama huo, akaudiriki akaupata, abdun, mja, muslimun, muislamu, katika wakati ule anamuomba Allah, ameamka usiku akaswadifiana na wakati ule, yasalullaha khairan, anamuomba Allah chochote cha kheri, min amri dunya wal akhira, katika mambo ya kidunia na hata mambo ya akhera, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Allah atampa kitu hicho. Ulama wengi ya kwamba leili yote, usiku wote ni wakati bora, lakini wakati bora zaidi ni thuluthu leili al-akhir, bila shaka, kwa sababu ndio hadithi imeeleza kwamba Allah anashuka inapobakia thuluthi ya mwisho mpaka katika wingu la dunia. Waislamu, unganisheni pamoja na yale yaliyopita faida ya 10 katika faida za ibada ya usiku.
ni sababu ya kuitikiwa dua. Faida ya 11, athamaratu alhadiyata ashara, qiyamu layli min asbabi rahmatillah. Qiyamu layli, ibada ya usiku, katika faida zake ambayo itakuwa ni faida ya 11, ni sababu katika sababu za watu kupata rahma zake Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ambayo imepokelewa na ulama wa sunna na Imamu Al-Albani anasema ni hasan. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rahimallahu rajulan. Mtume anasema rahimallahu rajulan qama min al-layl wa ayqadha imra'atahu fasallat fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma'a wa rahima Allahu imra'atan qamat min al-layl fasallat wa ayqadhat zawjaha fasalla fa in aba nadaha fi wajhihi al-ma'a. Al-Allama Mubarakfuri anasema rahimallahu khabarun an istihqaqihi rahmata au du'aun min an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Katika hii hadithi ya pointi ya 11, Abu Huraira anasema ya kwamba Mtume alisema rahimallahu rajulan, Allah anamrehemu mtu kama minal-layli, ambaye ataamka usiku akaswali yeye, akaamsha na mkewe akaswali. Wamerehemewa watu hawa wawili. Au mwanamke aliyeamka usiku akaswali yeye na akaamsha na mumewe akaswali, na ikiwa atakuwa na usingizi mzito, yuwapenda ile ibada lakini usingizi umemzidi, achukue maji amnyunyizie usoni aweze kushtuka na kuamka. Mume pia achukue maji ikiwa mke ana usingizi mzito hataki kuamka, atumie maji kumnyunyizia usoni aweze kuamka. Hii ni haki kubwa, ni himizo kubwa ya kuonyesha umuhimu wa ibada hii. Watu waamshane. Kama mke ndiye ameamka, amwamshe mumewe. Kama mume ndiye ameamka, amwamshe mkewe. Imamu Al-Allama Safiur Rahman Mubarakfuri katika kusherehesha hadithi anasema haya maneno ya Mtume aliposema rahimallahu, hii ni habari, Mtume anatoa habari ya kwamba Allah amemrehemu tayari mtu yule. Anasema hadha khabarun, hii ni maelezo na ni habari ya kwamba istahaqa rahma, yule mwenye kuamka akaswali usiku amestahiki rahma ya Allah. Na kama siyo hivyo, duau minan nabii, ni dua ya Mtume. Sasa wewe angalia yote mawili, ukisema ni habari Mtume anatoa, basi hiyo ni tahqiq moja kwa moja. Ndio kwa maana shekhe amesema khabarun an istihqaqihi rahma, ni maelezo ya kuonyesha kwamba mtu yule iwe itakavyokuwa, lazima ile rahma ya Allah aipate. Na tukisema ni dua, muangalie aliyeomba nani. Tukisema ni dua, aliyeomba dua nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye dua yake hairegeshwi, dua yake ni makubuli. Kwa hivyo kana haya mawili, Wenye kuamka usiku wanastahiki rahma ya Allah, au wameombewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah awarehemu, na rahma zake Allah tabaraka wa taala zinateremka baada ya maombezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Lillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka wa an'ama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, tuko katika faida ya 12, ikiwa mwanzo wa maelezo ya leo ama khutba ya leo ni kwamba faida ya 10, qiyamu leili ni sababu katika sababu za kuitikiwa dua, faida kubwa mno. Na faida ya 11, qiyamu leili ni sababu za watu kuteremkiwa na rehma zake Allah tabaraka wa taala. Ni faida kubwa ambayo huwezi kuilinganisha wewe na chochote katika vitu ambavyo kwamba watu wamemiliki juu ya ulimwengu huu. Na faida ya 11 ni nzito zaidi, na ndio kwa maana ulama siku zote katika kueleza mambo kama haya huwa wanaweka yale mazito zaidi mwisho mwisho. Sasa faida ya 13 walivyoelezea ulama, qiyamu layli min asbabi nuri lwujuhi yauma alqiyama, wa hadha a'zamu ma yarjuhu al-insan yauma alqiyama. Siku ya Kiyama kuna giza Waislamu. Ukisoma Qur'ani utakuta inaeleza vizuri ya kwamba kuna watu watakuwa ndani ya giza ya ajabu, nyuso zao zitakuwa na giza. Usisikie iswaddat wujuh ukaona kwamba nyeusi, sio weusi hivi ni vile unavyoona rangi zetu kwamba weusi huu, yaani watu wako ndani ya giza ya ajabu. Na kinyume chake kuna watu watakuwa ndani ya nuru. Sasa katika faida na matunda ya ibada hii ambayo tunaambiwa ya usiku, inaleta nuru katika nyuso za wale waliokuwa wakifanya ibada hiyo duniani, watakuwa na nuru siku ya Kiyama. Suratu Abasa, Abasa watawalla, Suratu Abasa katika juzu Amma, angalia aya ya 38. Allah tabaraka wa taala anasema ujuhu yaumaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wako watu siku ya Kiyama nyuso zao zitakuwa na nuru kama kini. Mara nyingi sisi tumezoea tu kwamba hapa ni Waislamu, na wale ambao kwamba nyuso zao zitakuwa na vumbi na giza, hao kafaratul fajara, ni makafiri waliofanya maovu. Na je, wewe Muislamu ukifanya maovu utakuwa wapi? Kuna sifa mbili zimetajwa pale, angalia vizuri hiyo sura. Allah anasema kuna watu nyuso zao siku ya Kiyama zitakuwa na nuru, watakuwa na furaha, buahikatu mustabshira, wanacheka, wanatabasamu kwa furaha kubwa kulingamana na yale ambayo wamepata kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na malipo yaliyotokamana na matendo yao mema. Kinyume chake kuna watu waliofanya maovu, wako pamoja na makafiri. Wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, kuna nyuso zingine zitakuwa zimepigwa na vumbi, ziko katika giza.
Hazionekani, wanafinikwa na giza kubwa. Lakini Allah akamalizia kwa kusema ulaika, hao humul kafara, ndio wale waliokufuru, alfajara, waliokuwa waovu.
Kwani kafiri akiwa mwema anaingia janna? Haingii kwa sababu ya kufri. Na Muislamu akiwa muovu anaingia janna? Haingii, kwa lazima. Sasa angalia mambo, angalia tafsiri Ibn Abbas. Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake, tafsiri ya Imam al-Qurtubi,
Qala al-Qurtubi, qala Ibn Abbas. Imamu al-Qurtubi analeta riwaya ya kutoka kwa Ibn Abbas ambaye ndiyo mfasiri wa Qur'ani katika maswahaba, yule aliyeombewa na Mtume Allah amfundishe tafsiri ya Qur'an. Imamu al-Qurtubi anasema qala Ibn Abbas, Ibn Abbas wafasiri hivi:
wujuhu yaumaidhin musfira,
nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zinang'aa, zitakuwa zina nuru.
Ibn Abbas anasema min qiyami layli, shika hiyo. Ibn Abbas anasema
nuru hii ambayo zitakuwa nyusoni katika waumini, wako watu watakuwa na nuru.
Miongoni mwa sababu za watu kupata nuru katika nyuso zao kesho Kiyama mbele ya Allah, anafasiri mufasiri wa maswahaba ya kwamba min qiyami layli, ni kutokamana na kile kisimamo cha usiku.
Si yeye peke yake amefasiri hivyo Hasan al-Basri, sio huyo peke yake, amefasiri hivyo Sa'id ibn al-Musayyib.
Na ndio kwa maana hakuna, mimi namtaka mtu ambaye ataniletea katika tarehe ni nani katika wema waliotangulia ambaye hajatajwa katika qiyamul layl. Mashekhe wale wote mkisikia watu wema waliotangulia, maswahaba, tabiina, tabi'i tabiina, mpaka mwisho umalizie na maimamu hawa ambao kila tukizungumza sisi tuwafanya kurejelea tu maneno yao, ni kazi yao, sisi tunatafuna tu. Kazi kubwa walioifanya katika hii dini, khidma adhima. Mabwana hawa watu wote hakuna mtu ambaye hayumo katika qiyamu layli, hamna. Imamu Shafi waswali alfajiri na udhu aliyoswali nao ishai. Ukiambiwa hivyo utaanza kuuliza, kwa hiyo alikuwa aendi chooni, si ndio? Alikuwa kwa sababu sisi tumezama duniani, haya ya kuamka usiku yametushinda. Sasa tukiambiwa watu walikuwa wakiamka kule, tunaona uzito, tunaona vipi itawezekana, vipi itawezekana, vipi? Imamu Muslim ameshinda usiku wote, yuatafuta hadithi moja tu usiku wote. Sheikh Imamu al-Bukhari yuwasha mshumaa inawaka inamalizika, yuwasha nyingine. Juhudi kubwa. Sisi tunataka tuende peponi hivi tu na swala zetu za kutegesha, Friday to Friday, Eid to Eid, twende Jannah. Kuna haja ya kuangalia haya mambo vizuri. Tumalize hii khutba kwa faida ya 13. Hizi faida tumefanya kuchagua, sio kwamba ndio nimemaliza, lakini nafunga khutba, yani maudhu haya nayafunga kwa khutba hii ya leo ambayo ni ya tatu, kwa faida ya 13. Faida ya 13 katika faida za qiyamu leili Waislamu, siri kubwa, na ndio ilifanya wema waliotangulia hawakuacha kuamka, hasatan hiyo theluthi ya mwisho kuanzia saa 10 takriban mpaka kuadhiniwe alfajiri, watu wako macho, watu wameswali, watu wameleta istighfari, watu wameomba. Faida ya mwisho katika khutba, lakini sio kwamba ya mwisho, hatujataja yote. Qiyamu leili min asbabi muhafadhati ala salati alfajr. Qiyamu leili Ni sababu ya Waislamu kuhifadhi swala ya alfajiri. Ukiwa wewe utaamka saa 10 au saa 9:30 kama ni yule wa mapema, ukafanya ibada. Umeamka saa 10 au saa 10:30 ukafanya ibada, uwezi ukapitwa na swalati alfajiri. Angalia hali zetu leo, wallahi, njoo tembelea misikiti popote pale ulipo, nenda alfajiri uangalie watu ni wangapi msikitini. Nenda alfajiri uangalie ni watu wangapi wanaswali na imamu. Kwengine utakuta laini moja, kwengine utakuta hiyo safu ya kwanza pia haijajaa. Watu wako wapi? Watu wamelala. Sasa tunaambiwa katika tamarat, katika matunda ya qiyamul layl ni kuhifadhi swala ya alfajiri. Alfajiri kuna nini? Sahihi Muslim, hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha, an Aisha ummi almu'minina radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'ata alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Rudia, mama Aisha anasema Mtume alisema rak'ata alfajiri, raka mbili za sunna, raka mbili za sunna kabla ya faradhi kuswaliwa, ile sunna ya kablia ndiyo uswali alfajiri na jamaa, ile raka mbili ambayo unaswali. Mtume anasema khairun minad dunya wa ma fiha, thawabu zake ni bora kuliko aliyemiliki dunia na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Hayo hata tukiambiwa, kwa sababu nyoyo zimekufa, mtu anakushangaa kwa hivyo. Lakini ukimwambia mtu leo atakayepiga bao moja ana 500,000, 500,000 wallahi. Kwa hivyo unafikiria vile wewe utacheza, unafikiria vile utaenda mpirani. Unaambiwa ukiswali raka mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Alfajiri yenyewe Imamu Nawawi katika kusherehesha hii hadithi anasema, sasa jamani, fa kaifa bil faridha, kama hii ni sunna, na je faradhi yenyewe itakuwaje? Katika Sahihi Muslim hiyo hiyo hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salla al-ishaa fi jama'ati fakaannama qama nisfa al-layl. Wallahi hadithi iko kwa Sahihi Muslim, hadithi ya Uthman bin Affan, sahabiyun jalil.
Uthman anasema Mtume alisema atakayeswali ishai katika jamaa thawabu zake ni kama mtu aliyeswali nusu ya usiku. Kama wewe unaelewa, ina maana kumbe usiku ni nzito. Yaani ishai kwa sababu ni faradhi, imezidi, imelingana na mtu ambaye ameswali nusu ya usiku swala ya sunna. Hapa inakuashiria umuhimu wa usiku.
Na ya pili anasema waman salla subha,
na yule atakayeswali alfajiri ile iliyotushinda sasa. Waman salla subha fi jamaa, na atakayeswali alfajiri katika jamaa, fakaannama qama layla kullahu.
Na ndio nikakuambia ulama huwa wanaweka mwisho kile kizito zaidi.
Yule atakayeswali alfajiri na jamaa, thawabu zake ni kama aliyekesha katika ibada, ameswali usiku wote.
Sasa Waislamu, haiwezekani kuswali usiku wote, lakini tufanye bidii angalau hata saa 10:30, saa 11. Amka swali hata raka mbili, malizia na moja ziwe raka tatu ni witri, umuongojee muadhini huku ukileta adhkari huku, iwe hii ni tabia yako kwa salama yako kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiya Allahumma anil khulafa'ir rashidin wa an baqiyati sahabati ajma'in. Allahumma fa'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ishfi mardana wa marda jami'il muslimin warham mautana wa mauta jami'il muslimin. Allahumma ansur al-mustad'afina min al-muslimin fi kulli makan. Allahumma ansurhum ala aduwwihim ya rabbal alamin. Allahumma kun lahum wa la takun alayhim. Allahumma ahlik aduwwahum ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ya qadiyal hajat ya mujibas sa'ilina ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'aliyya yadhkurkum washkuruhu 'ala ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.